Karibu sana katika sehemu hii ya tano ya masomo yetu ya nguvu ya mfungo, na neno letu linatoka katika ile Mathayo, katika Injili ya Mathayo, ile sura ya 17 mstari wa 21. Na kitu ambacho tunakisimamia sana ni kwamba sio kila jambo ambalo unalifanya litaweza kutoka au kung'olewa kwa maombi. Kuna wakati unahitaji kuweza kufunga. Ukisoma Mathayo 17:21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa kuna mambo ambayo hawataweza kuyafanya bila kufunga. Kwa mfungo una nguvu sana sana. Na leo tutaenda kuangalia mambo ambayo hutakiwi kuyafanya ukiwa umefunga, kwa sababu kuna watu hata kama unafata utaratibu, kuna vitu fulani ambavyo watu wanapaswa vifahamu. Kitu cha kwanza, upaswi kwanza kuwa mtu ambaye una huzuni. Amina. Yaani uso wako unakuwa unauonyesha mbele za watu kwamba aisee, mimi nimefunga. Hiyo haitakiwi kabisa kabisa. So hilo ni jambo la kwanza ambalo halitakiwi wakati wa mfungo. Na tutasoma ile Mathayo 6:16 ambayo inasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo utakuwa unapoteza muda tu na kushinda njaa kama utakuwa unafunga ili watu wakuone. Kitu cha pili, acha uzembe wa kusoma Biblia. Kuna watu ni wazembe sana kusoma Biblia. My friend, moja ya kitu ambacho lazima ukifanye wakati wa mfungo ni kusoma neno. Yaani kama usomi Biblia unapoteza muda. Unapoteza muda. Ni kitu cha msingi sana. Kama usomi Biblia tu, nikwambie ukweli, unapoteza muda. Kwa sababu kuna wakati ambao unatakiwa ukae na Mungu tafakari. Hiyo ndo maana ya mfungo. Kwa sababu unafunga ili uwe karibu zaidi na Mungu, ili usikie sauti ya Mungu. Haufungi kwa ajili ya sababu za kimwili. Amina. Lazima tuelewane kama. Sasa tutasoma Zaburi 119:11. Zaburi 119:11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba neno lina nguvu kubwa sana. Neno ni kinga ya wewe kutenda dhambi, hasa unavolitafakari. Usiishie kulisoma tu, hasa unavolitafakari. Amina. Kitu cha tatu ambacho hakiruhusiwi ili uwe na mfungo ambao una matokeo ni usisikilize. Kuna mtu anaweza akawa amefunga lakini muda wote anasikiliza Bongo Flava. Amekaa kidogo ameangalia TV, movie za ajabu ajabu. Any kind of secular media wanaita wazungu. Mziki wa kidunia ambao matamshi yake yanasifia uzinzi. Unakuta nyimbo inasifia kuwa na wanawake wengi, inasifia kutembea na huyu na huyu, na wewe uko busy kusikiliza. Unaangalia video, nyimbo inaonyesha makalio. Hiyo inakuja kukua affect wewe kwa sababu gani? Wakati unasali inaweza ikapelekea upo wakati unatafakari neno au unasali zikaja hizo picha. Uko na mtafakari, unatafakari neno la Mungu, inakuja picha ya mdada yuko uchi. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana ku avoid vitu kama hivyo. Na nikwambie tu, Roho Mtakatifu mwenyewe anatufundisha moja kwa moja. Utajikuta tu hivyo vitu vinakuwa sio type yako. Lakini namba 4 ambayo natakiwa uelewe, namba 4 ni kwamba acha kufunga bila kuomba. Yaani usifunge ukawa unakesha njaa. Kwa sababu kuna mtu anafunga anakuambia nimefunga siku 40, lakini kwenye hizo siku 40 alisali baba yetu tu. No, hayo sio maombi. Sali, nenda kwa Mungu muelezee, kwa sababu tulizungumzia masuala ya msingi. Tutakuja tuzungumzie maandalizi ya mfungo, lakini moja ya jambo ambalo ni la msingi sana, tunakuaga na neno kwenye mfungo, kwamba huo mfungo kuna neno gani ambalo linasimamia, alafu baadaye ndo tunaanza kutawanyika humo ndani, lakini lazima tuwe na kichwa cha neno. Sasa kwenye maombi lazima uwe na vitu, uwe na lengo lako. Kwa nini umefunga? Pengine unataka kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo unavyoenda kuomba, unaomba ndani ya hilo lengo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kitu cha msingi sana sana sana. Lakini pia hakikisha unavyokuwa kwenye mfungo au unasali katika mfungo, uwe mtu wa kushukuru.
Hakikisha unashukuru. Pengine unaweza ukaandaa utaratibu wa sadaka baada ya mfungo au wakati wa mfungo ukiwa unaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kitu kingine, avoid kitu tunaita public attention. Yaani usiwe unasali ili watu wakuone. Amina. Usisali ili watu wakuone. Na turudi tu kwenye ile Mathayo 6 mstari wa 5 unasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa Mungu anatukumbusha hatuhitaji kufanya mambo kwa ajili ya watu. Amina. Hasemi kwamba usisali kwa sauti, attention. Yaani unasali kwa sauti kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati Roho Mtakatifu unaweza kukuta upo kwenye maombi akawa like amekuja na nguvu sana na inakuforce wewe uweze kutamka. Amina. Kwa hiyo tunakumbusha tusifanye kwa sababu umefunga basi usiwe na maombi ili watu wakuone. Sababu kuna mtu anaomba kwa sababu ili watu wasikie majirani, anapaisha sauti na your brain haiko tena kwa Mungu, ipo kwa hao watu. Unakuwa unapoteza muda. Sababu nyingine ya msingi sana, epuka kutenda dhambi wakati wa mfungo. Tulizungumzia kwenye sehemu ya kwanza kabisa, unaweza ukairudia. Dhambi zote, yani matendo yale ya mwili yote, uasherati na vitu vyote. Avoid, usifanye dhambi kama hizo. Kwa sababu gani? Upo katika mfungo kwa ajili ya maombi fulani. Amina. Kuna lengo. Sasa ukisoma Petro 1, twende tukasome. Kama una Biblia yako fungua Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Inasema, kwa kuwa macho ya Bwana waelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Kwa hiyo Mungu asikilizi maombi ya mtu ambaye si mwenye haki. Lazima tuelewe. Unaweza kuwa unajiuliza, mbona mimi sijibiwi kila siku? Ujibiwi kila siku kwa sababu kuna sehemu Mungu ni mwenye rehema. Amina. Lakini kama angejibu tu kila mtu bila utaratibu fulani, hiyo ingekuwa ni changamoto. Tusingekuwa na dunia hii ambayo tunayo sasa hivi. So Mungu anajibu wenye haki. Kwa lazima uishi kwenye njia ambazo zinampendeza yeye. Na unavyokuwa kwenye mfungo alafu ukawa unatenda dhambi, maana yake hata kama mfungo una nguvu kiasi gani, Mwenyezi Mungu atakaa pembeni. Kitu kingine, usiwe mtu ambaye una wasiwasi. Tumsifu Yesu Kristo. Usiwe mtu ambaye una wasiwasi, kwa sababu wasiwasi mara nyingi umeshatutoa kwa Mungu, sio mara moja, sio mara mbili. Usimuhofie Mungu. Yaani kuna watu wanasali alafu ana wasiwasi, yaani kwamba hivi Mungu atanijibu kweli au naomba tu kumaliza. Yeah, those people wapo kabisa. Mtu anaomba na wasiwasi. Ukiomba una wasiwasi, unakuwa unapoteza muda. Unapoteza muda kwa sababu gani? Wasiwasi unachofanya unaondoa ile nini? Ile imani yako, kwa sababu uoga unachofanya unakuaminisha kwamba unachokifanya hakina matokeo. Amina. Kwa hiyo watu wengi sana ambao maombi yao hayajibiwi, moja ya sababu ya kwa nini hawajibiwi ni kwa sababu wanakuwa na uoga. Mtu anafunga alafu bado ana wasiwasi. Yaani akihisi njaa tu inakuja mawazo kichwani kwamba kwanza najiumiza tumbo, mwishowe nipate madonda ya tumbo tu. So those vitu kama hivyo vinakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Ni vyema zaidi tukawafundisha watu ukweli ili wafahamu hicho kitu kwamba sio kizuri. Kwa sababu kwanza lazima tufahamu uoga. Ukisoma kwenye Ufunuo, uoga umechanganywa na dhambi zingine kubwa kubwa kabisa. Amina. Umechanganywa na vitu vikubwa kwenye Biblia. Kwa uoga sio kitu kizuri hata kidogo. Ni vyema tukafahamu hili jambo ili tuweze kupiga hatua ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. I hope utakuwa umenielewa, na kama una swali unaweza ukaniuliza hapo kwenye WhatsApp namba yangu ambayo nimeweka hapo juu, lakini pia unaweza ukacomment. Basi Mungu awabariki sana, muwe na siku